Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Mama unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Mary.
Mary, Mary, umekuja hapa lini?
Nilikuwa nakujaga hapa alafu nikaacha. Nikaja nikaenda Moshi kwa sababu ya matatizo yetu Hivi nilipokuja hapa leo nimeshangaa, nimefika tu hapa mwanzo asubuhi.
Nini kimekutokea?
Nikaona jeneza linafunguka juu hapo, watoto wangu wanatoka huko na mimi natoka huko. Sasa nimeshangaa sasa mimi nilikuwa kwenye
Yaani ngoja, jeneza liko juu, alafu linafunguka.
ilikuwa juu pale linafunguka karibu na mama pale.
Linafunuka, wanatoka watoto.
Na jeneza limefunuka nikamwaga watoto wangu na mimi hapa.
Sema kila jeneza linalotesa watoto wetu leo tunalipasua, leo tunalipasua.
Kila jeneza linalopoteza tunalipasua,
Naona ajabu sana yani. Yaani mimi kumbe nilikuwa ndani ya jeneza, mimi nilikuwa sijui.
Oh.
Basi mimi nitaendelea hapa hapa manake mwanzo nilikuwa hapa, naomba tu mnisaidie jamani, mimi nitaendelea kuwa nani hapa.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Huyu mama anasema yeye na watoto wake walikuwa ndani ya jeneza, alafu hawakujua kama wako ndani ya jeneza.
Amen.
Hebu simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, elekeza mikono hapo, elekeza mikono yako hapo, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Wangapi wanaamini jeneza linapasuka?
Nimepasuka tayari katika jina la Yesu.
Wangapi wanaamini anaachiwa mama huyu? Sema jua katika jina la Yesu.
Nimepasuka katika jina la Yesu.
Pasua, pasua kwa jina la Yesu.
Pasua.
Kila jeneza toka, achia, toka, achia, achia watoto wake kwa jina la Yesu. Toka, achia, una nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka. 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 Katika jina la Yesu.
Tunamfunika mama huyu kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi.
Ehe, na dada
Mama unasema kuanzia sasa utakuwa unasali Mlima wa Moto. Unasemaje kuhusu askofu wetu Rwakatare?
Shangaa yani natoka kwenye jeneza na watoto wangu, mimi nashangaa.
Unasemaje kuhusu mchungaji?
usishangae, ni kazi ya Yesu amekwisha kutendea. Msikilize mchungaji anachokuuliza sasa.
Unasemaje kuhusu mchungaji wa madhabahu hii Dr. Gertrude Rwakatare? Nataka uambie nini watu wanaokusikia saa hii?
Yaani namshukuru Mungu sana, jamii nitakuwa namtumikia mahali hapa.
Na watoto wako.
Na watoto wangu kama Yoshua alivyoambiwa kitabu cha Torati,